Said Gharib, natokea ZOP, Zanzibar Outreach Program, ni volunteer pale kwenye NGO ya ZOP na pia ni mwanafunzi, nimemaliza form 6 Fedha School Zanzibar PCB, na leo tumekuja hapa kutoa elimu kuhusu saratani ya matiti. Saratani ya matiti ni ugonjwa usioambukiza ambao unasababishwa na kutengenezeka kwa kivimbe katika matiti ya mwanamke na wanaume, lakini asilimia kubwa inayoathiri ni wanawake kwa asilimia 99 na asilimia 1 kwa wanaume. Na ni magonjwa ambayo yakigundulika mapema basi yanaweza kutibika na mtu anaweza akapona na akaishi na afya yake nzuri tu. Maradhi haya yanasababishwa na sababu tofauti kama family history au genetics. Kama familiani kuna mtu ambaye ana maradhi haya basi na yeye anaweza kupata, na pia lifestyle, jinsi gani unavoishi, yani maisha yako, ulaji wako, mazoezi ya. Alafu pia mutation, kama umekuwa exposed na x-rays, MRI scan na radiation ambazo ni very strong, unaweza pia ukapata saratani ya matiti. Kwa leo tumepata wanafunzi takriban 567. Halafu na hii ndio shule ya mwanzo, yani katika shule ambazo tunategemea kuenda, hii ni ya mwanzo na tunategemea kwenda shule kama 10 ikiwemo Brilliant, Kiembesamaki, Legeza Mwendo, Aboud Jumbe na zinginezo. Ambazo tumepeleka kutolewa kwa hii elimu ni kwamba tumeona, yani statistics au takwimu kutoka Wizara ya Afya imeonyesha kwamba Zanzibar imekuwa ina yani watu wanaathirika na magonjwa haya hapa visiwani kwetu, na ndio maana sisi kama NGO yetu tukaona tuje mashuleni kuja kuwaambia hawa teens, maana teens ndo generation ndogo, wao wanaweza kuwaambia wakubwa zao, yani kwenye familia zao, majirani zao. Yani ukiwa approach teens, maanake kama vile umeenda ku approach jamii kwa ujumla, kwa sababu hawa ni wadogo na wanaweza kupeleka elimu kwa watu wengine.